Kwetu anasafiri umbali mrefu, safari ya saa 24 kwa basi la Premium Line ambalo ni basi mara, huku mapema yake akikatiwa tiketi ya kwa shilingi 75,000 na kukaa kiti nambari 14. Moyoni mwake akiwa ndani ya basi hili akanuia haya: leo nasafiri safari ndefu, nitakaa kimya saa zote 24, nitafakari mambo kadhaa. Mojawapo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili nipate kitu cha kutayarisha makala nikifika mwisho wa safari.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kweli safari ikaanza, naye mwanakwetu akaanza kuipitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifungua vipengele vitatu: haki ya kuhai, haki ya uhuru mtu binafsi, haki ya faragha na usalama. Basi likakata mbuga na kusimama kupakia abiria. Ghafla akaja abiria mmoja na ili akae kiti nambari 13, kiti cha dirishani, huku abiria huyu akimsalimu mwanakwetu na yeye kujibu na kisha kuendelea kuipitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika simu yake kiganjani.
We have had a lovely day at Jabulani.
Mwanakwetu akaendelea kuisanifu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaenda hadi ibara ya 29 kipengele cha 4 kinachosema maneno haya: ni marufuku kwa sheria yoyote kutoa haki, hadhi au cheo maalum kwa raia yoyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa misingi ya nasaba, jadi au urithi. Mwanakwetu akasema kumbe katiba ilishagongelea misumari haya mambo miaka tele, miaka mingi, ila sasa mambo hayasemwi mara nyingi. Yakisemwa mara nyingi itasaidia ili kukumbushana na watu waone aibu.
And dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kumbuka msikilizaji wangu, mwanakwetu anasafiri safari ndefu na kando yupo mama ambaye ni mgeni wa njia ya basi, na huku akimuuliza maswali kadhaa mwanakwetu, naye mwanakwetu akijibu kwa mkato maswali haya, maana akilini mwake kabeba kapla na dheri. Mwanakwetu akaangalia ibara ya 28 hapa akasoma kipengele cha 3 ambacho kinasema maneno haya: mtu yeyote hatakuwa na haki ya kutia saini kwenye mkataba wa kuigawa, kukubali kushindwa vita au kulitoa taifa kwa mshindi, wala kuridhia au kukubali. Hakuna mtu yeyote atakayekuwa na haki ya kuwazuia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupigana vita dhidi ya adui yoyote yule anayeishambulia nchi. Mwanakwetu anayasoma maneno haya huku akitikisa kichwa akisema moyoni, naam, kumbe kina Joseph Warioba mwaka 1977 walifanya kazi nzuri sana. Hakuna mtu yeyote atakuwa na haki ya kuwazuia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupigana vita dhidi ya adui yoyote anayeishambulia nchi. Mwanakwetu akarudia maneno haya mara kadhaa, dhidi ya adui yoyote anayeishambulia nchi. Mwanakwetu akajiuliza nchi ni nini? Hapo hapo akafungua kamusi kuu ya Kiswahili ile ya BAKITA toleo la mwaka wa 2023 iliyokuwa ndani ya begi lake na kukutana na maana hii: nchi ni sehemu ya ardhi ambayo haijagubikwa na maji, ni eneo la bara, eneo la kijiografia lenye mipaka mahususi na utawala wake. Mwanakwetu akasema moyoni, ni punguani pekee ndiye anayeweza kuishambulia eneo tupu, bali mashambulio yoyote yanayolenga eneo ambapo binadamu yupo. Mwanakwetu akapata tabasamu kubwa, huku mama huyu kando Abiria mwenzake anashangaa, huyu baba anacheka na simu. Mama huyu kuuliza anataka, lakini anashindwa kufanya hivyo. Anaogopa sharubu za Mwanakwetu zilizokomaa, sharubu zenye mvi. Mwanakwetu ana mvi hadi katika masharubu.
And the news. Then din din di, di di, din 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 di, di di, then din din di, di di, din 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 di, di di. Kanipa nafasi kuendelea na sababu ya kuamini unatakiwa uishi, oh, bila kujali wanafikiria nini. Sababu siangali nyuma na sitorudi nyuma. Ondanula fizosamya ndoto zimetimia. Din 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 di, di, din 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 di, di, din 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 di, di. Niliwezaje kutoa vyote ili hali wewe ulinyima vyote? Kama ni jipu lilivimba zaidi, nikasahau chizi huwaponi kama chozi mvuani. Hatimaye kumekucha, milembe nimekushusha, na geti likifungwa, naondoka ndindindi. Zen din din di, di, din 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 di, di, zen din din di, di, din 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 di, di.
Mwanakwetu ghafla akapitiwa na usingizi, akalala na muda kidogo, kisha akasikia sauti kwa mbali ambayo ilimtoa usingizini. Haya jamani, kuchimba dawa, haya kula chakula kwa dakika 10. Tukitoka hapa hakuna kusimama hadi Shinyanga. Haya jamani, kuchimba dawa na kula dakika 10. Tukitoka hapa hakuna kusimama tena hadi Shinyanga. Hapo kwa Mwanakwetu akashtuka, akaamka kitini na kupanga foleni na kushuka kuingia maliwatoni, kisha kutoka na kununua wali, na alipofungiwa vizuri akarudi basini kuendelea na safari.
Zen din din di, di, din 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 di, di, zen din din di, di, din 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 di, di, zen din din di, di, din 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 di, di.
Mwanakwetu kitini akachukua simu yake akawa anapekua pekua, na ghafla akakutana na picha ya video ambapo majeneza ya askari wa JWTZ waliofariki yakipitishwa katika gwaride ili yaagwe. Vilio vya ndugu wa askari hao vikisikika. Askari mwingine anasema, jamani, sogeeni pembeni, yatafika hadi hapo, hadi hapa. Mwanakwetu akatazama kisha akashangaa kwa kubonyeza kwa bahati mbaya tovuti ya JWTZ, na hapo akakutana na majukumu ya msingi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Majukumu hayo kutoka mwisho hadi mwanzo yalikuwa kama ifuatavyo: kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani kimataifa, kukuza elimu ya kujitegemea, kushirikiana na mamlaka za kiraia kutoa msaada wa kibinadamu, kufundisha umma shughuli za ulinzi, kufanya mafunzo na mazoezi ya kujiweka tayari kwa vita, Ulinzi wa mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jukumu lake la kwanza kabisa ni kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msikilizaji wangu, safari inaendelea. Mwanakwetu akawa anajiuliza, hivi mbona jukumu la JWTZ la kulinda katiba mbona kama alitaji midomoni kabisa, yaani alitamkwi kabisa? Mwanakwetu akatafuta picha moja ili kumwona kiongozi yoyote wa JWTZ, hata mmoja ambaye anazungumzia katiba au hata kuona picha kabeba katiba. Sakasaka ya Mwanakwetu, tafuta tafuta huku na kule, hapo hakupata picha hata moja mtandaoni. Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yu safarini, amepanda basi linaloitwa Premier Line na safari nzima anatazama hizi habari katika simu yake janja. Simu ya Mwanakwetu sasa chaji inakaribia kukata. Mwanakwetu akamuuliza kondakta kama anaweza kuchaji simu hiyo. Kondakta akajibu, chaji zote ni mbovu mzee, zimeharibika. Dereva wa basi anapiga gia vizuri, huku akipiga simulizi tele yeye na jamaa zake kando. Mojawapo ya simulizi ya dereva ilikuwa hii ambayo Mwanakwetu anaikumbuka. Eti mara mpaka ipo Maswa au Kwimba? Mara mpaka iko Maswa, lakini Malya ipo Kwimba, Mwanza. Maswa ni Simiyu. Haya maeneo ni jirani. Zamani haya maeneo yote Kwimba yalikuwa Kwimba mkoa wa Mwanza. Mwanakwetu hapo ana rekodi tu akilini mwake na hana hakika juu ya Mara mpaka kwa Maswa au Malya kwa Kwimba na Maswa. Simu ya Mwanakwetu ikakata chaji. Mama kando alipoona Mwanakwetu simu yake imeisha chaji akafurahi mno, akisema pole baba. Hii ilikuwa pole ya tabasamu. Simu yake kuisha chaji, akasema angalau niseme na sie tupate nafuu sawa kuongea na wewe baba, maana naona tangu Mbeya wewe upo bize na simu. Haya baba, hii milima inaitwaje? Mwanakwetu kaulizwa swali hapo, kumbuka msikilizaji wangu. Mwanakwetu akajibu, hii milima inaitwa Nyang'oro, zipo kona ndefu kama 18. Mama huyu akaanza maswali mengi kwa Mwanakwetu. Baba, wewe unatokea wapi? Unakwenda wapi? Unafanya kazi wapi? Mwanakwetu anajibu kwa mkato. Msikilizaji wangu, kumbuka mtu anapokuuliza swali tambua ana usudu na wewe umuulize maswali. Hiyo ndio tafsiri yake. Hata moja. Na wewe mama unatokea wapi na unakwenda wapi? Mwanakwetu alikata kiu ya mama huyo kwa kumuuliza maswali hayo. Makwega bin Kazimbaya kapindua meza safarini. Mama huyo akajibu kwamba sisi hapa tupo watatu, tunatokea Mbeya tunakwenda Geita, mimi na mwenzangu mmoja. Hapa yupo mwenzetu mwingine anakwenda Bukoba. Tunatoka katika mkutano wa elimu kwa umma wa TBC. Sisi ni akina mama wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mama huyu wa Geita ambaye ni kitaalamu ni mkufunzi wa wauguzi alisema maneno haya kwa Mwanakwetu. Baba, Watanzania tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wa mwaka wa 2025. Mwanakwetu bila hiana akasema kwa mama huyu, mama, hilo halina tabu, lakini kwa kuwa wewe ni mtaalamu wa masuala ya afya, naomba niongee na wewe kitaalamu zaidi. Mwanakwetu akaanza kwa maneno haya. Mama, mwaka wa 2023 ulimwengu ulishuhudia vifo 597,000 vilivyosababishwa na ugonjwa wa malaria, na namba hiyo haipishani sana kwa vifo vilivyosababishwa na ugonjwa huu mwaka wa 2022. Huku mama yangu asilimia 95 vifo vimetokea Afrika, na huku 76% ya watoto chini ya miaka 5 walifariki katika vifo hivyo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilikwenda mbali zaidi likanadi kuwa katika vifo hivyo idadi ya watu waliougua malaria ulimwenguni kwa mwaka wa 2023 ni karibu milioni 263. Mama huyu mkufunzi wa uuguzi msikivu sana, akawa anaendelea kumsikiliza Mwanakwetu. Nikamwambia mama, huko kote ni mbali. Zamani mzazi ama mama akihisi mtoto wake anaumwa malaria, anamfunga nepi vizuri hadi hospitalini. Ukifika pale, la kwanza daktari anaelezwa dalili zote, kisha anachukua kipima joto, yani thermometer, anakipachika kwa pale kwa mtoto, au muda mwingine hata mdomoni. Utasikia daktari anasema, ah, homa hii mama ni kali sana. Daktari ama muuguzi anapima mara ya pili, alafu anaandika katika daftari lake ama katika karatasi. Huyu mama muuguzi anasikiliza hoja za Mwanakwetu neno kwa neno. Zamani ukienda hospitalini usipopimwa kwa kipima joto, yani thermometer, hilo neno ni kubwa. Kipima joto kilikuwa kinatumika ipasavyo, Lakini mama, sijui siku hizi kama kipima joto kinatumika vizuri. Nikamwambia mama, sikiliza, Rais Samia yeye ni kipima joto chetu, anatuongoza kuelekea kupata matibabu ya changamoto zetu zote za hili taifa. Yeye anayo madaraka ya kuamua atakavyo, hilo ni sawa, lakini yeye kama mama wa Kitanzania, yeye kama mzazi anao wajibu wa kusaidia baadhi ya mambo yafanyike na asikae kimya. Mama muuguzi anamsikiliza Mwanakwetu. Mama yule abiria anamsikiliza kwa makini sana Mwanakwetu. Mwanakwetu anaendelea kusema, akasema, mama, swala la watu wasiojulikana bado jamii haijapokea majibu ya kutosha kwa matukio haya yanayotokea. Wapo baadhi ya watu wanahoji, hivi vyombo vyetu vya ulinzi vinapokuwa pamoja, yani vinajadili nini? Je, wanakubaliana kuwa swala la watu wasiojulikana ni kero? Je, wanaofanya matukio hayo vyombo vyetu havioni kuwa hao madhalimu wanashambulia ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Rais Samia kama mama anajua uchungu wa mtoto. Kwa hili angejitahidi angalau hata wanaofanya matukio haya wakamatwe na mahakama ifanye maamuzi, kama shauri lile la Christopher Bageni na wenzake wakati wa utawala wa Jakaya Kikwete. Jamii inaona serikali inawajibika hatua kwa hatua na sio kukaa kimya. Kukaa kimya katika hili ni sawa na mgonjwa wa malaria mwenye dalili zote, anakwenda hospitalini lakini kipima joto kinashindwa kuonyesha hali yoyote. Yaani ile mercury au ile alcohol ndani ya kipima joto inabaki kama ilivyo, na hiyo sio desturi ya mercury na alcohol. Mercury ikipata joto inapanda na vile vile alcohol inapanda kama inakuwa jirani na joto. Mazungumzo haya yalikuwa mazuri sana Mwanakwetu na huyu mama. Baadaye Mwanakwetu alipitiwa na usingizi na anakuja kushtuka, anasikia konda anasema, jamani Dodoma kituo magorofani, jamani Dodoma kituo magorofani, hatupiti 88, hatushushi, hatupiti 88. Abiria mmoja akasema, wewe kondakta unasema nini? Jamaa akajibu, hatupiti 88 jamani, kituo ni magorofani. Abiria mmoja kando mwingine akasema, angalau nishuke Dodoma, gari lenu baya halina hata sehemu ya kuchaji simu. Ngoja nitamwambia vehicle inspector wa Dodoma awe anakagua vichajia simu ndani ya mabasi yenu, maana vichajia simu vyenu vyote ni vibovu, mtaleta shoti ya umeme ndani ya basi bure. Abiria wakapata shida. Abiria wa Dodoma wakashuka pale magorofani, ambao wengine walipaswa kushuka 88. Safari kuendelea.
You're on my mind, love at first sight. My feelings are real, so don't let me down. Just get yourself ready. Get ready for love. Just get yourself ready. Get ready for love. 'Cause we gonna meet at Love Station. Love Station. Let's catch the train tonight. Love Station.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Makala haya ni sehemu tu ya safari ndefu ya Mwanakwetu ya saa 24 akitokea Mbeya kuelekea Musoma, ambapo awali alikuwa akiikagua kurasa kurasa zile za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajibu wa Jeshi la Wananchi Tanzania kuilinda katiba hiyo. Mwanakwetu anaona wazi kuwa japokuwa kulinda katiba ni jukumu la kwanza la JWTZ, lakini jukumu hilo la JWTZ Mwanakwetu anapima, je, linazungumzwaje au ni jukumu linalohitaji ugumu wa kukaa kimya nalo? Mbona majukumu mengine sita ya JWTZ yanazungumzwa? Je, JWTZ iendelee kukaa kimya au ianze kusema hadharani juu ya jukumu hilo ambalo ndilo linalolibeba taifa la Tanzania? Mwanakwetu anaona jukumu hili linapaswa sasa kuanza kuzungumzwa na JWTZ hadharani.
JWTZ yenyewe, na hilo litakuwa ni sawa na kuonyesha taa ya hatari kwa wale wenye nia mbaya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama wale wanaofanya vitendo vya ukiukaji wa katiba. Hilo kwa JWTZ kusema jamaa watakuwa waoga na kuwa na ganzi. Kwa sasa madhara ya kukiuka vipengele vya katiba yapo hadharani. Sauti inayosikika ni moja tu ya Jaji Joseph Warioba pekee. JWTZ, hili ni jukumu lenu, lisemeni, msikae kimya. MwanaKwetu anaona kuwa sasa JWTZ wanaingia ndani ya nyumba kwa kuruka kizingiti. Lazima JWTZ wasiingie ndani ya nyumba kwa kuruka kizingiti, wanapaswa kuingia ndani ya nyumba kwa kukanyaga kizingiti na kulitendea haki jukumu lao la kwanza la kulinda katiba. Mwisho kabisa, kwa kuwa MwanaKwetu amechoka kwa safari ndefu ya saa 24, anasema wazi kuwa anakumbuka Machi 2025 Rais Samia anatimiza miaka 4 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hili pia Watanzania tunakumbuka kuwa ndugu yetu Rais John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, amelala kaburini miaka 4 sasa kule Chato. Kwa hakika Rais Samia mwenyewe atambue hili. Mama, wewe ni thermometer, wewe ni kipima joto kwa Watanzania. Kipima joto hicho kinatuongoza kupata tiba sahihi ya lolote linalotusibu. Mama kama mwanamke yote anaujua uchungu wa mtoto. Akina mama wanazaa kwa uchungu. Mtoto yeyote anaweza kuwa mbaya kwa jirani, lakini mama yake mzazi, mtoto huyu akawa mzuri kwa sababu mama yake anajua uchungu wa huyo mtoto wakati anajifungua. Mama ndiye anayejifungua. Kilio cha watu wasiojulikana bado hakina majibu. Hii hali lazima ikomeshwe, na wanaofanya hivyo na waliofanya hivyo tuwafahamu nia yao nini na wanaitakia nini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, wanaofanya hivyo wanatambua kipengele hiki cha katiba kinavyonadi? Hakuna mtu yeyote atakayekuwa na haki ya kuwazuia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupigana vita dhidi ya adui yoyote anayeshambulia nchi. Haya msikilizaji wangu, haya mambo yatolewe majibu, wahusika wachukuliwe hatua. Vyombo vya ulinzi ni mali ya Watanzania wote bila kujali tofauti zozote zile. MwanaKwetu upo, kumbuka tu JWTZ ikanyage kizingiti, badala kuruka kizingiti. Jina langu ni Alinarius Makwega na kutakia siku njema.
You're on my mind, love at first sight. My feelings are real, so don't let me down. Just get yourself ready.
Get ready for love.
Just get yourself ready.
Get ready for love.
'Cause we gonna meet at Love Station. Love Station. Let's catch the train tonight. Love Station. Love Station.
Meet at Love Station. Love Station. Let's catch the train tonight. Love Station. Love Station.
Love Station. Love Station.
Just get yourself ready.
Get ready for love.
Just get yourself ready.
Get ready for love.
'Cause we gonna meet at Love Station. Love Station. Let's get some train tonight. Love Station. Love Station. Love Station. Love Station. Let's get the train tonight. Love Station. Love Station.